Juzi imetokea maneno kidogo, mdogo wangu Nape yakamtoka maneno kidogo na yamezunguka sana. Sasa kwa sababu ni mbunge, mkifika mahali mbunge na spika mwanze kuwa mnapishana, nadhani haipendezi, eh? Kwa hiyo sitapitia hoja zake kwa sababu ana uhuru after all. Lakini kitu kimoja hana uhuru kwa sababu ya kanuni ni kuwasema vibaya wabunge wenzake kwa majina. Nafikiri hilo kanuni zinakataza. Hilo lazima nilikemee. Aliwataja kwa majina ya mitaani huko ambayo kwa kweli alikosea sana. Na niliongea naye, naamini aliteleza. Kwa hiyo sitamsimamisha hapa aseme chochote. Ninachokuombeni waheshimiwa, mumsamehe bure. Mtu akikufanyia kosa kubwa sana, unachoweza kufanya ni kumsamehe bure. Aliwakosea sana, aliwakosea sana, aliwakosea sana. Tuchunge sana midomo yetu tunapodili na binadamu wenzetu, tunapodili na wenzetu, hasa wanapokuwa labda wana mawazo tofauti na ya kwetu. Ndio utamaduni ambao ni vizuri tukaujenga katika nchi yetu. Kubishana, kupingana, kutofautiana, lakini kwa hekima na kwa heshima. Inatusaidia sana kujenga nchi ambayo ndio wenzetu upande ule mwingine wanakosaga sana hicho subira ya kuheshimu mtu mwingine hata kwenye michango yao. Lakini Nape hayuko hivyo, alikosea tu kidogo. Lakini pia Nape mdogo wangu, unapodili na wanawake duniani kote, unawaongea nao kwa heshima. Hiyo ndio practice ya dunia. Na wale wote wasioelewa, hivyo ndivyo ilivyo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni mabinti zetu, tunawazaa, tunawapenda. Yaani ni world practice hata katika mila zetu. Hata nyinyi wenyewe mtanikubalia. Unaposhughulika na mtoto wako wa kike na mtoto wa kiume kidogo tofauti. Na hasa kwa sisi wanaume. Mtoto wa kike ni mama, mtoto wa kike ni dada, ana heshima yake. Hatutoki tu kiume kama tunavyotoka kwa kina mama. We have to be soft somehow. Kwa hiyo hilo nakuombeni sana, msiliendeleze, msichukulie hivyo. Lakini at this juncture pia niwaambie vyama vya siasa. Jamani, mimi ni spika mzoefu, nimekuwa hapa bungeni miaka mingi, sasa hivi na miaka 20 naelekea 25. Na uzoefu wa kutosha. Wako watu wanapiga kelele, Ndugai anavunja katiba, yani hawaelewi watendalo kabisa yani. Katibu mkuu wa chama chochote unaponiandikia jambo lenye mgogoro ambao unapelekea mambo ya kikatiba, mgogoro unaotoka kwako kule, usiniandikie kipeperushi tu. Mimi fulani nasema kwamba spika, chukua hatua, wafukuza fulani na fulani, alafu wewe unaandikiwa hivyo, wewe ndio ufukuzwe mbunge. Kazi yangu moja hapo ni kulinda wabunge. Mkiruhusu hayo mtapata tabu waheshimiwa. Katibu mkuu wa chama chochote huko ulikotoka anaandika tu barua kipeperushi kama hivi, alafu mimi nakufukuza. Haiendi hivyo. Aandike barua, aambatanishe na katiba yake ya chama chake. Maana mimi siwezi kujua katiba ya UPDP, sijui katiba ya sijui chama gani, chama ambayo ni prevailing. Mimi nitajuaje? Aniambatanishie na katiba yake, aniambatanishie na muhtasari wa hicho kikao kilichofanya hayo maamuzi. Inawezekana huyo katibu mkuu kaamka tu kaandika, alafu na mimi nakurupuka nachukua hatua, nitakuwa ni spika, nitakuwa ni kitu cha ajabu. Andika na muhtasari wako, ili ile barua yako niangalie, ni wapi wataalamu nao, wataalamu wa sheria wengi tu, niangalie, waangalie kufuatana na ile katiba yako, kwa sababu natekeleza kufuatana na katiba yako ya chama chako. Je, sawa sawa? Hawa wajumbe wa kikao kinachoitwa kamati kuu hiyo iliyokaa ndio wajumbe halisi? Namuuliza msajili wa vyama, hawa walioorodheshwa hapa ndio hao? Inawezekana nusu mamluki, alafu inaitwa sijui kamati kuu inaitwa nini? Utafanyaje? Naangalia kwenye muhtasari ule, je, hao wabunge wanaotuhumiwa kufukuzwa Walipata nafasi hata ya kuhojiwa, kujieleza? Walipata natural justice? Walisikilizwa? Nifukuze watu ambao hawakusikilizwa popote? Ndio mnataka presidency hiyo? Eh? Yaani mbunge hujawahi kusikilizwa, chama cha wanaandika tu fukuza huyu. Mheshimiwa Nape, mambo haya mazito. Viko vyama ndugu zangu vimejaa udikteta, vimejaa mfumo dume. Kundi la wanaume wanakaa wanafukuza wanawake, gurupu la wanawake tupu 19 kwa mpigo. Hata kama barua hiyo inatoka CCM, chama changu kinafukuza wabunge wanawake 19 kwa mpigo, kwa barua tu ipeperushe namna hii. Lazima nitamwambia stop, ngoja kwanza, subiri, hebu tuangalie kidogo, mambo iko sawa sawa. Lakini katiba yao ina mambo ndani yake, hiyo hiyo katiba yao wamechukua hatua kwa ndani ya katiba yao, wamekata rufaa huko. Kwa katiba yao kuna kitu kinaitwa baraza kuu, ndio chombo cha mwisho kwa katiba yao chenye maamuzi juu ya fate ya jambo hilo. Hilo baraza kuu limekutana, limefanya maamuzi ya mwisho. Hasa unaniambiaje mimi kwamba nichukue hatua wakati katiba yako mwenyewe uiheshimu? Hasa mimi kazi yangu Mbowe kukusomea katiba yako ili uweze kuelewa? Sio kazi yangu. Kwa hiyo waheshimiwa, endeleeni kuchapa kazi, msiwe na wasiwasi, mpo mikono salama, na haijapangwa kwamba spika lazima achukue hatua katika siku 2 au katika siku 4. Busara yake anakwenda taratibu, anajiridhisha taratibu. Sasa kwa nini watu wananiingilia jamani? Mimi mzoefu mambo haya. Tutafika tu. Lakini mwisho niwaambie ndugu zangu wa vyama mbalimbali, tabia ya kuonea wanawake lazima iishe katika nchi hii. Lazima iishe kwa kupambana na baadhi ya vyama ambavyo vimejaa mfumo dume kama hiki chama hiki cha ajabu ajabu. Nani asiyejua jinsi mabinti hawa walivyopambana? Nani asiyejua? Wanasema eti wanatoa wito kwa uongozi huku, tukae mwafaka, tutafute mwafaka wa kitaifa, sijui. Wewe mwafaka wa chama chako unakushinda. Utakao zungumza mwafaka wa kitaifa upi? Eh? Wewe migogoro mitupu kwako nyumbani kwako. Ukae uzungumze mwafaka wa kitaifa, unaelewa bana mwafaka wa kitaifa? Kama unaelewa simaliza ya kwako kwanza.
Spika oye!
Asante.